Kama we ni mpenzi au shabiki wa mziki wa aina hii, basi niamini mimi hii ngoma itakukosha zaidi. Kama ulipenda ngoma kama Naanzaje ya kwake Diamond Platnumz, ukaipenda ngoma kama Teamo ya kwake RAYVANNY, lakini pia kama wewe ulipenda ngoma ya Such Kind of Love ya kwake Otile Brown akiwa na Jovial, ukaipenda ngoma kama Number One ya kwake RAYVANNY akiwa na Zuchu, bila kusahau ngoma kama I Miss You ya kwake RAYVANNY akiwa na Zuchu, basi hii ngoma itakuwa pia ngoma yako pendwa. Mzigo unaitwa Teamo kutoka kwake Jona Brown.
Mimi nawe hadi kifo, wako kivuli hata kwenye.
Aina hii ya mziki inaitwa Kizomba Music. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakaanza kusema Middle Simba, mbona hii ngoma imefanana na I Miss You ya kwake RAYVANNY? Mbona hii ngoma imefanana na Naanzaje ya kwake Diamond Platnumz? Mido, mbona hii ngoma imefanana na Teamo ya kwake RAYVANNY? Vipi? Hatuelewi elewi. Jamani, ni aina moja ya muziki, that's why kidogo zinafanana rhythm, lakini pia ukijaribu kuangalia beat ni aina ile ile, ni kama beat za mapiano zinavyofanana fanana, ndo namna ambavyo beat za aina hii ya muziki inayoitwa Kizomba zinavyofanana fanana. Kuisikiliza ingoma na kutazama video yake kwa urefu zaidi, as normal as usual, mimi ni mzee wa kuwaletea vitu vizuri, huwa sitaki kufaidi peke yangu. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama wimbo huo unaokwenda kwa jina la Teamo wa kwake Jona Brown all the way kutoka nchini Australia. Alafu uje hapo niambie, je, hii ngoma inafanana na ngoma kama Naanzaje? Hii ngoma inafanana na ngoma kama I Miss You? Hii ngoma inafanana na ngoma kama Teamo ya kwake RAYVANNY kwa asilimia kama ngapi? Nenda katazame, alafu uje hapo niambie na ngoma imekukosha kwa kiasi gani. Ila kabla sijaondoka, naomba nikujuze kwa ufupi sana historia ya aina hii ya muziki inayoitwa Kizomba. Origin yake ni uko Angola. Waliunganisha aina fulani hivi za muziki, aina kama ya semba kutoka huko Angola, kila panga, lakini pia na zuku fulani hivi kwa mbali, wakapata aina hii ya muziki inayoitwa Kizomba Music na ikatokea kupendwa na watu wengi sana. Ni aina fulani hivi ya muziki ambayo inaimbwa taratibu sana, na always huwa inafaa kwenye ngoma za mapenzi, na Jona Brown amefanya kile ambacho watu wengi nadhani tulikuwa tunakitegemea. Content yake ni it's all about love, na ngoma hizi ndo inabidi ziwe hivyo. Jaribu kuangalia ngoma nyingi za aina hii zinaelezea mapenzi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo na Jona Brown pia ameenda huko huko. Utunzi nimependa sana. Jona Brown ni mwandishi mzuri, lakini pia melody ya ngoma kali, bila kusahau producer amefanya kazi yake vizuri. Video sasa tusiseme, tulikuwa tunahitaji kuona windi mwingi, malavidavi kama yote, na ndo kitu ambacho nadhani tumekitazama kwa asilimia kubwa kwenye hiyo video. Location tulikuwa tunategemea kuona location fulani hivi za mapenzi, kama sio maua maua basi iwe waterfall, kama sio waterfall basi iwe au ziwe sehemu fulani hivi zilizokaa kimahaba mahaba, na naona yeye amefanyia kwenye waterfall, tumeona na sehemu nyingine ambazo ziko kimahaba mahaba, na video ama kwa hakika naweza kusema imesimamia ukucha. Hebu nenda akatazame ngoma hii, video ya ngoma hii mwanzo mpaka mwisho, alafu uje hapo uniambie umeielewa kwa kiasi gani. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama video ya ngoma hiyo, alafu uje hapo uniambie mzigo unauonaje. Majina yangu naitwa Middle Simba, bye bye till the next time.